Naitwa Linda Biaba. Nimeanza kilimo kwa rasmi kabisa kama miaka 3 iliyopita, na nimeanza shughuli hizi kwa eneo dogo tu ambalo lilikuwa ni kiwanja cha ukubwa wa 20 kwa 20 ambacho nilianza kupanda mboga mboga. Na kwa nini labda nianzie ni kwa nini nilianza kilimo? Kwa nini nilichagua kilimo? Moja kabisa, mimi nimetokea katika familia ya tuseme kimaskini, hali ya chini sana. Wazazi wangu walikuwa ni wakulima, japo kilimo walichokuwa kikifanya wao sio kile kilimo cha kisasa. Masomoni nilipoenda nikaamua kufanya kilimo. Kwa hiyo nikasoma kilimo na nilivyorudi nikawa nafanya kazi zingine tu ambazo hazihusiani na kilimo. Lakini nikajiuliza kwa nini nilienda nikasoma kilimo, na nikiangalia ajira hizi ajira tunazoajiriwa hazinipi kile kipato ambacho ninachokitamani. Na ndani kwangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu kuna kitu ambacho kinanifukuta ambacho kinahusiana na kilimo. Kwa hiyo nikasema kwenye lile eneo la 20 kwa 20 ambalo nilikuwa nimepewa na wazazi wangu, ngoja nianze kilimo. Kwa hiyo nikaanza kilimo kwa mtindo huo, wa kulima kwa kutegemea mvua. Niliendelea kwa muda fulani, kikaanza kunilipa taratibu taratibu, nikaona sasa lile eneo nililopewa na wazazi wangu kwa ajili ya kufanya kile kilimo niachane nacho na kuja kununua sehemu yangu mimi mwenyewe ambayo ni hapa Kiharaka katika mkoa wa Bagamoyo. Nikaanza na eneo dogo tena la miguu 20 kwa 20. Nimeenda nikawa nalima, kila nitakapolima nikipata vijisenti vyangu naongeza eneo, mpaka sasa hivi nimefika nusu eka kwenye eneo hili hapa. Lakini hapa nilipoona kwamba kwa kutumia kilimo hicho hicho na faida nilizokuwa nikizipata, nikapata fursa sehemu nyingine, nikapata kuambiwa kuna mashamba, na kwa sababu mimi ninapenda mashamba na shughuli zangu nimeziona ni za shambani, na nikaamua kwenda kuongeza eneo lingine Bagamoyo huko ndani ndani, sehemu moja inaitwa Matipwili, nikanunua ekari 20. Kwa hiyo huko nako ninafanya kilimo cha mboga mboga, na kwa sababu kiko karibu sana na mtoni, gharama pia za uzalishaji zinakuwa ziko ndogo, ziko chini kidogo. Kwa hiyo kule nalima karanga, nalima matikiti, nalima mahindi kidogo, nalima mboga mboga zozote ambazo zinakuwa katika msimu huo unahitajika. Japo nimekuwa nikiwa katika mazingira ya kilimo kwa muda mrefu, lakini siku zote kuna kitu, jambo jipya ambalo najifunza. Ukiangalia sasa hivi nasumbuliwa na wadudu shambani. Nimepiga dawa mara ya kwanza, dawa imegoma. Wadudu bado wameendelea kusumbua mahindi yangu, lakini sio kwamba nitakata tamaa, bado nitaendelea. Mwaka jana nilifanya hivyo hivyo. Upande mmoja wa shamba nilikuwa nimepanda matikiti, yaliharibika kabisa kabisa. Matikiti yameshakuwa makubwa, lakini nilichelewa kupiga dawa. Kwa hiyo wadudu wakawa wameenda wameingia kwenye yale matikiti, lakini sijaacha, bado naendelea. Na ukiangalia upande mwingine nilipolima karanga Bagamoyo nilivuna karibia tani 4. Sasa zile tani 4 nilipoenda kuuza nilipata hela nyingi sana. Na ninapopata mazao pia nakuwa nafurahia. Na pale ninapokosea pia nafurahia kwa sababu nataka kujifunza ni nini ambacho nimekosea. Napenda sana kutoka kwenda kumingo na watu, napenda kukutana na marafiki zangu kwa kubadilishana mawazo sehemu mbalimbali ambazo za kama kwenda bichi, kukaa na kusikiliza wenzangu, kuangalia movie. Hizo ni moja ya hobby ambazo mimi nazozipenda. Lakini sana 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 kukaa shambani ni kitu ambacho nakipenda. Kuna hizi nyimbo kama zamani walikuwa wanaita mnanda, sasa hivi nimesahau wanazihitaji. Singeli. Singeli ni nyimbo ambazo nazipenda. Bongo Flava nazipenda sana. Na kuna wanamuziki ambao napenda sana kuwasikiliza. Biashara nyingi. Nimeuza nguo, moja ya kitu ambacho nimekuwa nikikiuza, natoa sehemu moja napeleka sehemu nyingine. Nimeuza maziwa ya ng'ombe, nachukua hapa napeleka. Nimejaribu biashara nyingi sana, lakini mwisho wa siku nikaja nikakwamia kwenye kilimo. Na biashara ambayo nyingine ambayo ninatamani kuja kuifanya ni biashara ya pembejeo za kilimo. Kwani najua changamoto nazozipata watu wengi wanakutana nazo, na mimi nina uwezo wa kuzitatua na kumuelimisha mwenzangu. Na kushauri kijana mwenzangu, uingie kwenye kilimo. Kilimo Ni mpango mzima. Wanasema hivi, kijana stuka, mtonyo shambani. Shujaa Radio Show na Linda Biaba.